Simba.
Kipigo hiki sikutarajia.
Naam.
Unajua mimi nilikuwa naamini matokeo yanaweza yakawa ni ushindi kwa Simba, inaweza ikawa sare kwa maandalizi ambayo walikuwa nayo, uhitaji wa mchezo ulivyokuwa na hata muda wanafungwa.
Naam. Ndio.
Niliamini Simba wanaweza kubounce back na kwenda kufanya chochote kitu ambacho kinaweza kikabalevo yale matokeo.
Ndio.
Ila mwisho wa siku tunasema quality imeamua.
Ndio.
Na tumekuwa tunazungumza mpira unazofanya vitu vyote unavyovijua, ila ili vyote vitokee ni time and space, muda na wakati tu ndio vitu vinavyohitajika.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo wao wameweza kutumia muda na nafasi walizozipata, matokeo yamekuwa hivyo yalivyokuwa.
Kuna yule ambaye game hajaitazama Evans, na hii game umeitazama. Hebu tuangalie kipindi cha kwanza, mchezo ulikuwaje? Na nataka leo tujikite zaidi kwenye magoli ambayo Simba wamefungwa, alafu kesho pia uchambuzi kwa kina zaidi utachukua nafasi. Hebu tuliangalie goli la kwanza ambalo Simba wamefungwa. Shuti kali kabisa likipigwa golini. Nimepita katika baadhi ya maeneo tofauti tofauti, wadau wa soka wakitoa maoni yao kwamba Kamara alipaswa kufanya zaidi ya kile ambacho amekifanya. Wewe msimamo wako ni upi, kwamba pengine Kamara ule mpira angekuwa na uwezo hata wa kupiga ngumi uweze kutoka ama kaukach katika namna moja ama nyingine? Hebu tupe mtazamo wako juu ya goli la kwanza la Simba, lakini pia tuangalie mpaka mazingira ya lile goli linafungwa, ni nani hapa anapaswa kunyoshewa kidole?
Kwa situation ya goli lilivyokuwa, ukiangalia mpigaji wa mpira alipokuwa, umbali aliyokuwa, mimi naweza kusema kitu kimoja, siwezi kuweka lawama kwa Kamara asilimia zote 100.
Yeah. Ndio.
Kuna namna inatakiwa tumpongeze mpigaji kwa sababu mpira uliopigwa umeenda umebounce ndio unaenda kwa Kamara. Unajua goalkeeper akiwa anaruka tayari ana timing zake za mpira.
Ndio.
Ikitokea mpira unakutana na deflection, unaweza kufanya maamuzi gani? Ikitokea mpira unadunda unakufuata, kitu gani unafanya? Na ndio maana tukienda kwenye mazoezi ya magolkipa, hivi ni vitu ambavyo pia wanavifanyia mazoezi. Ikitokea mpira una deflect kwa mtu, una uharaka kiasi gani wa kuendana na hiyo movement? Ikitokea mpira una bounce unakuja kwako, una uharaka gani wa kufanya hilo tukio? Kwa hiyo ni tukio ambalo sio mara ya kwanza goalkeepers wanafungwa. Stephane Aziz Ki amekuwa anawafunga sana watu magoli ya hivyo.
Yeah.
Iwe ni foul, iwe ni ana attempt kutoka mbali, hayo mazingira yanatokea na watu walikuwa wanaamini labda ni magolkipa hawana ubora, ila ukiwaza wanafungwa magolkipa wangapi? Ni zaidi ya goalkeeper mmoja anafungwa mazingira hayo hayo. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya technique ambayo Stefan alikuwa anaitumia na ilikuwa inampa faida. Kwa hiyo mimi kwa Kamara, yes, kuna namna anatakiwa kufanya bora zaidi, ila kwa situation ilivyokuwa, mimi naamini sehemu yangu ya lawama ni sehemu ya asilimia 60 tu ndio naweza nikambebesha hizo lawama.
Okay, sawa. Magunga, nataka tuliangalie goli la kwanza. Mpigaji ambaye pia ni mfungaji wa goli lile inaonekana alikuwa na uhuru sana. Nani alipaswa kwenda kufanya majukumu ya kwenda kumkaba mchezaji yule? Inaonekana kama kuna uzembe hivi katika marking. Ndio.
Viungo wa kabaji ya Simba walipaswa kuwa katika eneo sahihi zaidi kiwanjani, kwa sababu wanashauri zaidi walimu kwamba tunapozungumzia neno compactness ama kushikamana kwa timu, sio tu ambapo inakuwa haina mpira. Hata mnapokuwa na mpira mnapaswa kuwa karibu karibu zaidi, ili mpira hata ukipotea inawapa urahisi wenyewe kurejea kwenye maeneo yenu na kuzoea kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo ukimwangalia yule kiungo, first touch yake ya kwanza kaangalia goli and then bado anakuja kushoot, maana yake katumia zaidi ya sekunde 3 kwenye ile tukio.
Yeah.
Unajiuliza uko wapi Kagoma, uko wapi Ngoma kwenye ile eneo? Kwa sababu kazi ya viungo wakabaji ni kulinda back four yao ama safu ya ulinzi kwenye mstari wa mabeki wanne. Kwamba nyinyi mnatakiwa kuprotect maeneo yote hatarishi mbele ya ile back four. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka nikanamwambia Evans kwamba inawezekana nisianze kujaji kwa golikipa, nikaanza kujaji kwa viungo kwamba wakati bwana mdogo ana attempt ule mpira kuelekea golini, pale alipaswa kuwekewa pressure, kwa sababu mpaka ana shoot mpira kuelekea golini, no pressure. Watu wamekuja kuweka pressure baada ya jamaa ku attempt ule mpira kuelekea golini. Kwa hiyo ni mistake na ni uzembe ambao kwenye michuano kama hii lazima uingie hasara, kwa maana kwamba kuna kosa ambalo Unaweza ukafanya kosa ambalo kwa kweli unaliona kama ni la kawaida, lakini kwa mtu mwingine ile ni nafasi kubwa ya kuadhibu. Wachezaji wanapaswa kuwa na uzingatifu katika details ndogo ndogo. Wachezaji wana tabia ya kupuuzia taarifa. Yaani kuna taarifa wamezigawa kwenye makundi mawili. Kuna mtu utampa taarifa anaiweka kwenye ukubwa, na kuna taarifa utampa mtu anaiweka kwenye, yani anaichukulia kawaida kwamba hii taarifa ni kitu cha kawaida. Mfano, kuprotect yale maeneo hatarishi. Wachezaji wengi sana huwa wanachukulia ni vitu vya kawaida, ndio kwa sababu hawaadhibiwi. Lakini mwisho wa siku unapofungwa kama vile, mkienda kufanya analysis, mwalimu atauliza kwenye 4-2-3-1 yetu ama 4-4-2 yetu, kwanza shape yetu tu ya ulinzi ilikuwa ipo sawa sawa, kwa nini? Lakini vile vile viungo mlipaswa kuwa hapa, mlikuwa hapa wakati tunashambuliwa kwenye hili tukio. Kwa hiyo wanatakiwa kubadilika, na hii michuano iko very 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 serious.
No.
Utafanya one mistake umeisha. Kwa hiyo tupasi kuwaambia ni vitu gani wanapaswa kufanya. Ngoma na experience, na ndio maana hata goli linavyofungwa ukiangalia body language yake, kwanza wakati ule jamaa ana receive ule mpira tayari ni kama alikuwa anamwangalia goalkeeper moja kwa moja akijua kwamba hapa sasa kama jamaa ana shoot goli likitokea sisi ni source ya kuhusika kwenye hilo goli. Kwa hiyo umakini ni kitu muhimu zaidi.
Naona kuna baadhi ya wadau ni kama pia wanatoa taswira zaidi kwa Kamara kwamba Kamara angefanya bora zaidi ya kile ambacho amekifanya. Kwako unasimamia kwenye kipi?
Nafikiri mimi nampongeza mtu ambaye ameupiga ule mpira, yule kiungo mshambuliaji anaitwa Abdelrahim kama sikosei, ni Mwalgeria.
Okay.
Ile sanaa ya upigaji wa ule mpira si jambo rahisi, na wewe unaangalia unaweza ukawa unatoa hizo lawama moja kwa moja ukaamini kwamba golikipa amezembea, lakini ile technique watu wengi sana wanaitumia. Hapa kwetu kwenye ligi Stefan Ezekiel alikuwa anafanya sana kile kitu. Nimemshuhudia Mesut Ozil akifanya sana kile kitu.
Tunarudi sasa.
Mwamuzi amesema yes. Ni tuta madhambi yamechezwa ndani ya 18. Usiombe ufanye madhambi kwenye 18, lakini sisi tuna kibali hicho na muda huu tupo hapa ndani ya 18.
Sasa hivi hakuna shida tena, na bukua tu kidigitali.
Hapa wametuweza, kudoji hakuna tena.
Oya wanangu, pepa la leo bila mtabe ningekwisha.
Ukiwa na Mtabe hakuna haja ya kupiga chabo tena.
Pakua app ya Mtabe leo kupitia App Store au Google Play Store na uianze safari yako ya mafanikio mtandaoni. Kwa mawasiliano zaidi, ingia kwenye tovuti yetu ya www.mtabe.co.tz au tupigie kwa simu nambari 0674335083. Crown Media tunasema bukua na Mtabe.
Yes, asante. Dakika ya 16, natumai wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa, kuna ambaye umetulia geto kwako hapo ukisikiliza Crown FM, lakini pia ukisikiliza Joga Bonito na mambo yanakuwa safi kabisa bwana. Geto la wanachuo limekamilika na mambo yako fulu mfululu. Bwana, msanuo wa zaga zinazopatikana magetoni ni kuanzia kesho hapa nyumbani Crown, na mambo yanakuwa safi kabisa kabisa. Magunga alikuwa unaendelea kuzungumzia situation ya goli la kwanza na alikuwa unabainisha juu ya mfungaji wa goli lile.
Yeah, nilikuwa nazungumzia kwamba inawezekana pia sanaa ya upigaji kwa staili ile ni kitu ambacho kwa hiyo unayeangalia unachukulia ni kitu cha kawaida, lakini kiuhalisia ni kwamba si jambo rahisi kufanya kile kitu. Maybe naweza nikaelewa kwenye engo moja, kwenye timing, kwamba inawezekana labda Kamara angefanya zaidi ya pale, kwa maana kwamba ku time ule mpira, yani kuto kusubiri golini, kufanya reaction ya kutoka kwenye ule mstari wa goli na yani kwamba mpira unapokuja, unajua kama mtu akurushia kitu, wewe unapotoka kukifuata kwa kasi unapunguza pressure ya kile kitu kinachokuja kwenye eneo lako. Kwa wakati mpira unapigwa, maybe kama angetoka kwenye mstari wa goli na kuwahi, kwa maana kuwa na matumizi sahihi ya muda, maybe ingemsaidia. Lakini Nimeshuhudia magoli mengi aina ile.
Yeah.
Kwenye kipindi kwenye ligi yetu mpaka watu wakaanza kusema bahasha kwa magolikipa, bahasha, lakini kuna mpaka aina ya mazoezi watu wanafanya na vile vitu vinatokea. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana Mkai ambavyo tunapaswa kujiuliza na Simba pia wenyewe wanapaswa kujitathmini.
Okay, sawa. Kesho kwenye Crown Sports tutachakata sana na sana, na ndio maana nataka tujikite tu kwenye eneo la magoli ambayo Simba amefungwa, lakini kuna kitu ambacho pia tutakitazama.
Yeah.
Tulitazama mazingira ya goli la pili Evans kwa ujumla wake, na mwisho wa siku VAR ikafanya maamuzi ambayo imeyafanya, lakini huyu huyu Kamara kuna kitu ambacho nakiona alipaswa kufanya zaidi kwa namna ambavyo ule mpira ameupush, takiwa upush kwa nguvu zaidi.
Ni kwenye hizo timing sasa.
Yes.
Yani ndo hapa nimetoka kuambia hapo kwamba mpira ni time and space.
No.
Yuko kwenye nafasi, amekosea muda wa kwenda kufanya tukio, ameenda kufanya reaction, umeweka mpira kwenye mguu wa mtu. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwenye football ukiwa unaweza kuvimanage vizuri, namna ya wewe kufungwa inakuwa ngumu.
Yeah.
Yani ukiweza kwenda sawa na mpira ulivyo, yani muda unaotumia kufanya maamuzi na nafasi ya kufanya maamuzi hayo vikiwa viko kwenye njia rafiki, inakuwa rahisi. Unajua kuna timu zinaweza zikawa zinacheza hazina wachezaji wazuri kama ambavyo timu zingine zinakuwa, ila wao wana uwezo wa kutumia muda na nafasi kwamba sasa hivi huyu mtu naamini anaweza akapiga pasi pale, mimi nikikadiria naweza kutoka na kufika.
Yeah.
Kama siwezi kutoka na kufika, naacha.
Ndio.
Yani nampa huo muda wa kufanya, ila simpi nafasi. Kuna muda nitakupa nafasi, sikupi wakati wa kufikiria. Yani nakupa muda wa kureceive, ila kufanya maamuzi ndo nakunyima.
Lakini ukimtazama Kamara leo alikuwa kwenye kiwango bora ama kiwango cha kawaida tu?
Hapana. Hapana, leo alikuwa kawaida. Na huenda ni kwa sababu ametoka majeraha.
Kabisa.
Na hii ni mechi ambayo ina tension kubwa. Kuna vitu vingi watu wanahitaji kuviona kutoka kwako. Naamini pia inaweza kawa ni sababu ya baadhi ya maamuzi kuyafanya ni kwa sababu hiyo. Ila all in all bado Simba walikuwa na game nzuri kwenye eneo zima la kupossess mpira, kupeleka mashambulizi. Issue ilikuwa ni matumizi ya hizo nafasi wanazozitengeneza. Leonel Ateba amefanya alichokifanya, anajua.
Bwana, mambo ni mazuri kweli kweli, na George Magunga natumai una mengi sana ya kuzungumza kwenye huu mchezo, lakini pia sitaki umalize maneno kwa sababu kesho pia utakuwepo kwenye kipindi.
Ni siku.
Sasa kuna muda unaweza ukayarudia yale yale ambayo umeyazungumza usiku, lakini mimi nitakutafutia tu wengo ya kuzungumza kwenye eneo la Elie Mpanzu.
Asubuhi.
Elie Mpanzu ameonyesha performance kubwa sana katika mchezo, lakini kabla ya kukuuliza juu ya Elie Mpanzu, naungana hapa na